Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu ama hadithi zilizomo katika kitabu hichi cha Bulughul Marami. Tuitazame hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inayosema, wa an Salmani ibn Amir ad-Dabbi radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم. Anatusimulia alichokipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kile ambacho anachotakiwa Muislamu kufungulia baada ya kuwa amefunga. Sasa yeye Salmani bin Amir, Allah mwiye radhi, anatuambia, anatusimulia ani nabii sallallahu alayhi wasallama kwamba yeye amepokea kutoka kwa Mtume wa Allah, rehma na amani za Allah zimshukie juu yake, annahu qala, kwamba Mtume amesema, idha aftara ahadukum, anapotaka kufungua mmoja wenu wakati akiwa amefunga na muda umefika, fal yuftir ala tamrin, basi na afungue kwa kula tende, ama afungue na tende. Fa in lam yajid, na kama hakupata tende, falyuftir ala ma'in, basi na afungue kwa maji, kwa maana afungue kwa kunywa maji. Fa innahu, kwani hakika ya maji, tahurun, ni yenye kutaharisha, ama ni kitakaso ama ni kitaharishi kwa yule mfungaji aliyefunga. Tutaona huko kwamba maji yanatoharisha nini kwa mfungaji. Rawahu al-khamsa, hadithi hiyo wameipokea maimamu watano. Wasahahahu Ibn Khuzaimata, na pia hadithi hiyo ameiweka katika daraja ya hadithi sahihi Ibn Khuzaima wa Ibn Hibbana, na Ibn Hibban pia naye hadithi hiyo ameiweka katika daraja ya hadithi sahihi. Wal Hakim, na Hakim pia naye kwake pia hadithi hii ipo katika daraja ya hadithi sahihi. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama anayotuelekeza wale ambao ni wenye kufunga kwamba ni kipi ambacho tunatakiwa tufungulie baada ya kufunga. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, Idha aftara ahadukum, anapotaka kufuturu mmoja wenu akiwa amefunga na muda umefika, fal yuftir ala tamrin, basi na afungue kwa tende, iwe ndiyo chakula chake cha kwanza kuingia mdomoni mwake. Fa in lam yajid, na kama hakupata hiyo tende, falyuftir ala ma'in, basi na afungulie kwa maji, kwa maana afuturu kwa kunywa maji. Fa innahu tahurun, kwani hakika ya maji yale pia nayo ni yenye kutaharisha ama ni yenye kutakasa. Rawahu al-khamsa, hadithi hii wameipokea maimamu watano. Wasahahahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibbana wal Hakim, kwamba wote hawa Ibn Khuzaima na Ibn Hibbana na wal Hakimu, hadithi hii wameiweka katika daraja ya hadithi sahihi. Kwa maana hiyo daraja ya hadithi hii alhadithu hasanun, hadithi hii ni hasan. Fi hadha albabi, kwenye mlango huu, thalathatu ahadith, tunazisoma hadithi tatu zinazozungumzia masala ya kipi ambacho kiwe cha mwanzo kufungulia kwa mtu aliyefunga. Hadithi tatu hizo, ahduha, hadithi ya kwanza katika hizo tatu, hadha alhadithu alladhi ma'ana, ni hii hadithi ambayo ndiyo tupo nayo hivi sasa tumeisoma. Wakad alimna, na tumefahamu, man akhrajahu, yule aliyeipokea hadithi hii, min kalami almusannifi, kutoka kwa maneno ama kutokana na maneno ya mtunzi wa kitabu hiki. Athani, hadithi ya pili ambayo pia tunaisoma kwenye mlango huu, hadithu Anas marfu'an, ni hadithi ya Anas bin Malik ambayo ni marfu'un bilafdhi, kwa lafdhi ambayo anasimulia Anas, kana alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yuhibbu, akipendelea, an yuftira ala thalathi tamarat. Mtume alikuwa akipendelea kufungua kwa kula tende tatu, au shay'in lam tusibhu naru, au Mtume alikuwa akipendelea kula akianza kufungua na kitu ambacho hakijapatwa na moto ama hakijapikwa na moto. Hadithi hii nayo akhrajahu Al-Uqaili fi Dhuafai wa Dhiya al-Maqdas, kwamba hadithi hii ameitoa Al-Uqaili ambaye yeye ameijalia hadithi hii katika zile hadithi dhaifu, wa Dhiyau na Imamu Dhiyafu Al-Maqdisi katika mjeledi wake wa 5 safha ya 131. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendelea kufungulia kwa tende tatu: tende ya kwanza, tende ya pili, tende ya tatu. Na kama amekosa tende au alikuwa anatumia chochote katika chakula lakini ambacho hakikupikwa ama hakikuwa kimetengenezwa kutumia moto. Lakini sasa hivi tunawaona wafungaji, muda ukifika ile tu muda tayari, pengine adhana ndio inaadhiniwa, ndo tunachukulia ndio alama yetu ya kufungua, utamkuta mtu anatumia kahawa. Nikie kahawa bwana, inakuwa ndio ya kwanza kuingia mdomoni mwake. Kosa kubwa sana hili. Lazima tumfahamu na tumuelewe na tusikilize maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ametaka watu waanze kufungulia kwa tende ama maji au kinachofanana na maji, maziwa na kadhalika.
Lakini wewe muda umefika wa kufuturu, unaanza kutumia kitu cha moto, mwingine chai, mwingine anatumia kahawa. Almuhimu, hili ni kosa kubwa kiafya yako, lakini tutaona huko mbele. Kwani kuanza kufungulia na tende kuna leta nini katika afya na mwili wa mwanadamu? Hiyo ni hadithi ya pili ambayo Mtume alikuwa akipendelea sana kufungulia kwa tende tatu au chochote katika chakula, lakini ambacho hakijapikwa ama hakijakuwa ni chakula kilichotengenezwa kutumia moto kama vile chai, kahawa na kadhalika. Athalithu, hadithi ya tatu ambayo pia tunaisoma katika mlango huu, hadithi ya Anas. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Anas anasema alikuwa Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, yuftiru ala rutabatin, akifungulia na tende zilizokuwa tosa, kabla an yusallia, kabla ya kuswali, maana yake swala ya magharibi. Fa in lam yajid, kama hakupata kufungulia kwa tende zilizokuwa tosa zinaitwa rutab, basi faala tamarat, anafungulia kwa tende za kawaida. Fa in lam yajid tamarat, na kama hakupata tende tatu zile za kawaida, hasa hasawati min ma'in, basi alikuwa akinywa mafunda kadhaa ya maji. Alikuwa kama atakusa tende za tosa, tende tosa mnazijua, ambazo zishakaribia kuiva lakini hazijabadilika kuwa tende, zikiwa nyeusi kama hizi tunazotumia sisi mwezi wa Ramadhani tukiletewa hizi ndio tende. Zikiwa zile tosa zinakuwa ndio rutabati zile ambazo unaziona nyingine za rangi ya kijani, nyingine rangi ya manjano, ndio tende tosa zile. Na kama atakosa tende hizo za kawaida, hasa hasawati min ma'in, basi Mtume alikuwa anakunywa mafunda kadhaa ya maji. Rawahu Abu Dauda, hadithi hiyo pia ameipokea Abu Daud wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi, wakala akasema hadithun hasanun gharib, hadithi hii ni hasan gharib. Pia wa hadha asahu ahadithi thalatha, na hii ni katika hadithi zilizokuwa sahihi zaidi katika hizo hadithi tatu. Fa huwa hadithun hasan, nayo ni hadithi hasan. Faqad hasanahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi hadithi hii ameiweka katika daraja ya hadithi hasan. Wa sahahahu Abu Hatim wal Hakim wa wafakahu Adh-Dhahabi. Abu Hatim na Al-Hakim hadithi hii wameiweka katika daraja ya hadithi sahihi. Wa wafakahu Adh-Dhahabi, na Imamu Adh-Dhahabi na yeye akaikubali na kuiwafiki hadithi hiyo kwamba ni hadithi ambayo haina mashaka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa njia tatu au namna tatu ya kufuturu sisi. Chakula cha kwanza kuingia mdomoni wakati muda umefika, tende zilizokuwa tosa. Tumekosa tende zile tosa, tende za kawaida kama hizi tunazotuziona sasa hivi mitaani. Tumekosa tende, basi tutumie kiasi kadhaa au mafunda kadhaa ya maji. Ukiweza glasi moja, glasi mbili, glasi tatu, ni wewe mwenyewe. Kama utatumia mkono basi ndio mafunda hayo, Kama moja, mbili, tatu, lakini uwe umefungulia na vitu vya aina hiyo tatu. Lakini usifungulie na kitu ambacho kiko moto. Sawa? Kwa hivyo hizi ni hadithi tatu ambazo zimetupa njia na mwelekeo na faida ya kile cha kuanza kufungulia baada ya kuwa mimi na wewe tumefunga. Sasa tuangalie maelekezo Na faida za tende hizi ambazo Mtume amependelea sana iwe ndiyo kitu cha kwanza, chakula cha kwanza cha sisi kufungulia wakati tumefunga funga yoyote ile. Kwa hivyo tunaingia katika ma yukhadhu min alhadith, faida ambazo zinazopatikanwa kwenye hadithi hiyo. Kwanza, jaa alhadithu, imekuja hadithi hii min riwayati Tirmidhi, tena ni katika mapokezi ya Imamu Tirmidhi wa Abu Dauda, na mapokezi ya Abu Dauda an Anas, kutoka kwa Anas kwamba amesema Anas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, rehma na amani za Allah zimshukie juu yake, yuftiru ala rutabat, akipendelea kufungulia na tende zilizokuwa tosa. Fa in lam yajid fa ala tamarat, kama hakupata tende tosa anakula tende za kawaida. Fa in lam yajid, na kama mtume hakupata tende za kawaida, hasa min hasawati min ma'i, hasawati min ma'in, basi ilikuwa mtume anakunywa mafunda kadhaa ya maji. Ikiwa amekosa tende tosa na tende za kawaida, basi anatumia maji. Na pia wafihi, na katika hadithi hiyo tunapata maelekezo na maelezo istihbabu liftari ala rutabin, inapendezeshwa na ni sunna kufungulia watu kwa kula tende tosa, zile ambazo unaziona kama za rangi ya manjano mbichi mbichi za kijani vile, yani hazijaiva vizuri sana, zinakuwa kama manjano manjano na mili kwenye wekundu. Fa illam yajid, kama mtu hakupata tende zile tosa, fatamrun, basi ale tende ya kawaida. Fa illam yajid, kama mtu hakupata hiyo tende ya kawaida, famaun, basi atumie maji. Haya ni maelekezo na mwongozo tunaopata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Tibb an-Nabawi, Ibn al-Qayyim amesema katika kuielezea tiba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema wa hadha min kamali shafaqatihi sallallahu alayhi wasallama ala ummatihi wa nashihi au wa nushihi. Asema hadithi hii ama hili lina moja kwa moja linapelekea na kuonyesha ukamilifu wa, yani tuseme shafaka, ile huruma na upole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umati wake, yani namna Mtume anavyowahurumia umati wake na nasaha zake Mtume anazozitoa kuhusiana na tiba. Kwa nini Mtume anapendelea watu wanapofunga chakula cha kwanza iwe ni tende? Asema fa inna tamra, hakika ya tende, muqawwil lilkabidin, inalipa nguvu ini. Tende siku zote huwa unapoila linaipa nguvu nini? Ini. Ini linapata kuwa na nguvu. Tena mulinu litabii, na pia tende pia kaida yake huwa maskini Mungu inalainisha yani yale maumbile na akhlaki ya mwanadamu aliyokuwa nayo ndani ya mwili wake. Wa huwa min akthari thimari taghdhiyati lilbadan, na tende kwa hakika ni katika asilimia kubwa ya matunda ambayo hutoa lishe katika kiwiliwili cha mwanadamu, lishe nzuri sana. Ini linakuwa na nguvu kwa kula tende, na kadhalika tende pia inapelekea kulainisha ile akhlaq na tabia ya kimaumbile ya mwanadamu ndani ya mwili wake. Mwili unakuwa katika hali yake ya kawaida, ini linakuwa na nguvu kwa sababu ya kutumia tende. Nacho ni chakula ambacho kwa asilimia kubwa ambacho taghdhiyatu lilbadani, ambacho kinatoa lishe muhimu kiwiliwili cha mwanadamu. Wa akluhu ala riki, na tende inapoliwa kabla ya kula chochote, yaktulu duda, kwamba tende inaua yani magonjwa na inatoa pia vile vile sumu na kila kilichokuwa kibaya ndani ya mwili. Fahuwa fakihatun, na tende ni tunda, wa ghadhaun, na tende ni chakula, wa dawaun, na tende ni dawa, wa halwa, na tende pia ni tamu. Sisi tumeelewana? Wewe bwana, kama huna chakula, wewe piga tende zako, alafu kunywa maji yako, uangalie mpaka itafika usiku huna njaa. Lakini tende ni lishe, ghadhaun ni lishe nzuri sana kwetu sisi wanadamu. Lakini pia kama tulivyoambiwa, tende ni dawa. Na pia faida nyingine, tende ni tamu, halwa, na inaua maradhi na wadudu na bakteria ndani ya mwili, hasa wale wenye kusababisha sumu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapendezesha sana watu tunapotaka kufuturu tusitumie vyakula vingine vya moto moto, kahawa, sijui tangawizi au nini. Kwanza anza na tende. Na tende ameelekeza Mtume, iwe tende tosa umekosa, tende ya kawaida umekosa, maji. Na vyote vina faida ndani ya mwili wa mwanadamu. Wakala Daktari Sabri Al-Kabbani amesema, at-tamru ghaniyun biadadi min anwa'i sukar, kwa hakika tende ni aina ya chakula ambacho kimejitosheleza kwa wingi kabisa, biadadi min anwa'i sukari, na kiwango kikubwa cha sukari ni tende. Fahuwa yatahallalu ra'san ila dami fal'adalat, tende huwa unapokula inayayushwa moja kwa moja, ra'san yatahallalu ra'san, inayayushwa moja kwa moja, halafu ila dami, halafu inasafirishwa baada ya kuyayushwa ile tende ya sukari ile kupelekwa kwenye damu, fal'adhalati, na kwenye misuli, liyuhibaha alquwa, ili ile sukari ya tende itakapofika mwilini inatoa nguvu na kuipa nguvu mwili wako wewe mwanadamu na misuli yako na damu yako pia inakuwa na spidi, inakuwa na nguvu. Ni tende peke yake. Hapa ndo utamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni daktari mzuri. Wakad athbata at-tibbu al-hadithi sihhata sunnati ar-rasuli al-a'zam fi as-siyam wal-iftar. Kwa maana hapa tayari imethibitisha tiba ya hadithi, afya inayotokana na maelekezo ya sunna ya Mtume Muhammad iliyokuwa kubwa katika funga na kufuturu. Kufunga ni afya, na kadhalika kwenye kufuturu pia kwa maelekezo haya ya Mtume, ukitumia tende ya tosa na tende ya kawaida au maji, tayari unapata afya katika mwili wako na siha. Fasaim, kawaida mfungaji yastamfidu sukara almuktaniz fi khalaya jismihi. Kawaida mfungaji huwa inapungua ama anapunguza sukari iliyohifadhiwa katika selzi za mwili wa mwanadamu. Kawaida anayefunga yastamfidu sukari, huwa anapunguza sukari ambayo sukari ile almuktaniz fi khalaya jismihi, iliyokuwa imehifadhiwa katika selzi za mwili wake. Sukari ile inapungua wakati anafunga. Wa hubutu nisbati sukari fi dami an haddiha almu'tada, na inapelekea mahala kiwango cha sukari kinashuka katika damu Kutokana na kile kiwango chake kilichozoeleka, huwa sukari inashuka. Na hii huwa alladhi, na ndio inakuwa ni katika moja ya kile ambacho yusabibu, inasababisha ma yushiru bihi saim min dha'fin wa kasal, kuwa anapungua nguvu na anakuwa mvivu, chovu. Kwa kule kufunga kwake sukari inapungua ndani ya mwili wake. Sasa anakuwa anakosa nguvu na anakuwa mvivu, unamkuta akachokachoka. Pia sio tu hilo, waraughani fil basari, pia huondoa kuona vizuri macho yake anapofunga. Lidha, kwa sababu hiyo, kana min adh-dharuri, imekuwa hii ni jambo la lazima na ni dharura lazima, annumidda ajsamana bimiqdari wafiri min as-sukari sa'ata al-iftari. Kwa maana sababu hiyo inakuwa ni sababu sasa, kwa ajili hiyo inakuwa ni jambo la lazima sisi tuongeze katika viwiliwili vyetu kiasi kikubwa cha sukari sa'ata al-iftari, wakati ule wa kutaka kufuturu. Tuletende ili turudishe kiwango cha sukari kilichopungua wakati tumefunga mchana kutwa.
Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.